الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول شيخ الإسلام أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام بن تيمية الحراني رحمه الله تعالى في كتابه العقيدة الواسطية: ويعلمون أن أصدق الكلام كلام الله. ويعلمون أي أهل السنة والجماعة أن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ويؤثرون كلام الله على كلام غيره من كلام أصناف الناس، ويقدمون هدي محمد صلى الله عليه وسلم على هدي كل أحد، وسموا أهل الجماعة، ولهذا سموا أهل الكتاب والسنة وسموا أهل الجماعة، لأن الجماعة هي الاجتماع وضدها الفرقة. وإن كان لفظ الجماعة قد صار اسما لنفس القوم المجتمعين، والإجماع هو الأصل الثالث الذي يعتمد عليه في العلم والدين، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wayalamun, yani ahlu sunnah wal jamaa, kama alivyoanza katika fasli hii kwamba atakubainisha tariqa ya ahli sunnah wal jamaa al-amaliya, njia ya ahli sunnah wal jamaa ya kiamali, tariqatu ahli sunna, faslun fi tariqati ahli sunnah al-amaliya. Kwa hiyo katika kubainisha njia ya ahli sunna katika upande wa amal, anasema hao ahli sunna wanafahamu, wanajua na kuitakidi anna asdaqa alkalami kalamullahi, kwamba maneno ya kweli zaidi ni maneno ya Allah, maneno yaliyokuwa maneno ya kweli ambayo hayana shaka ndani yake ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na bora ya mwongozo ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walhadi huwa at-tariqu allati kana alayha as-salik wa turuqu shatta, lakin khayraha tariqu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, فنحن نعلم ذلك ونؤمن به. نعلم أن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم في العقائد والعبادات والأخلاق والمعاملات، وأن هدي محمد صلى الله عليه وسلم ليس بقاصر لا في حسنه وتمامه وانتظامه وموافقته لمصالح الخلق، ولا في أحكام الحوادث التي لم تزل ولا تزال تقع إلى يوم القيامة، فإن هدي محمد صلى الله عليه وسلم كامل تام، فهو خير الهدي، أهدى من شريعة التوراة والإنجيل والزبور وصحف إبراهيم.
Wa jamii alhuda au wa jamiu alhadi. Tayib. Kwa hiyo alhadi ni njia ambayo hufuatwa, na njia ziko nyingi, lakini njia iliyo bora zaidi ni njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunafahamu kwa yakini na tunaamini ya kwamba mwongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwongozo wa haki katika masala ya itikadi, katika masala ya ibadat, masala ya ibada, masala ya akhlaq, tabia na muamala, mafungamano na watu. Na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hauko pungufu, uko kamili. Mwongozo wake haujapungua, si katika uzuri wake wala ukamilifu wake wala kwa kupangika kwake na wala katika kuafikiana kwake katika masalihi ya viumbe. Yani hauna upungufu katika sehemu yoyote. Katika sehemu zote zilizotajwa hizo, mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umekamilika, kamilika katika uzuri, katika utimilifu wake, umekamilika katika masala ya muundo wake na kuwafikiana kwake na maslahi ya viumbe. Kadhalika uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia umekamilika katika matukio mbalimbali yanayojitokeza ulimwenguni leo na yatakayotokea hadi kiyama. Mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko kamili, kwa maana ya kwamba sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni salihun likulli ahad wa salihun likulli zaman wa salihun likulli makan. Ni sheria ambayo inasilihi na inafaa, inamfaa kila mtu kwa kuzingatia umri, kadhalika kuzingatia tabaka za mafakiri na matajiri na kila sampuli za watu. Mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama umetimia kwa watu wote. Kadhalika umekamilika kwa kuzingatia wakati. Sheria yake haijapitwa na wakati, inaendana na wakati. Kadhalika hakuna mahali ambapo sheria yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria aliyoleta Allah jalla wa ala hapo haifai kutumika. Kama ikitumika labda italeta mapungufu, bali sheria hii inakaa na inaingia katika kila mahali na inaleta maslahi kuliko sheria nyingine yoyote miongoni mwa sheria zilizotungwa na watu. Kwa hiyo mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwongozo wa haki na uliokuwa katika ufanisi zaidi kuliko mwongozo uliomo kwenye Taurati na Injili na Zabur na suhufi za Ibrahima na Musa na vinginevyo katika mwongozo uliowekwa na watu. Fa idha kunna na'taqidu dhalik fawallahi la nabghi bihi badila, tukiwa tunaamini hilo basi hatutaki tena badali ya mwongozo huu. Tunatakiwa tushikamane na mwongozo huu, mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunatakiwa tujenge itikadi zetu juu ya mwongozo huu na wala tusipingane na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukagonganisha kauli yake na kauli ya mtu mwingine vyovyote itakavyokuwa, hata kama akiwa ni Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, yeye ni khairul umma, lakini inapokuwa imethibiti kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala, basi sisi tunaitanguliza kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ahlus-Sunnah wal Jamaa wamejenga itikadi zao juu ya msingi huu, juu ya mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman asdaqu min Allahi haditha, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khairul khaira fi alhadith fa inna khaira alhadithi kitabu Allahi wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo watu wanapoona wanakhtalifiana katika masala, ima watakuwa wamezembea wakaiacha sheria ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au wamefanya ghuluu katika jambo hilo, kwa maana ya kwamba ima watakuwa wamefanya tashaddud wakavuka mipaka, au wamefanya tahawun wakazembea wakaiacha sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sheria yake na mwongozo wake uko baina dhalik, baina hadha wa hadha.
Kwa sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wasat. Ukiona watu wamezembea basi wao wenyewe, ukiona watu wamefanya tashaddud ni wao wenyewe, lakini sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko ya wasat. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Basi kama hivyo tumewafanyeni nyinyi kuwa ni watu, ni umma ulio mbora, ulio muadilifu, umma wa kati na kati, ili mpate kuwa ni mashahidi kwa watu, yani siku ya Kiyama. Umma wa Muhammad kutokana na sheria yao namna ilivyokuwa kati na kati, Allah subhanahu wa ta'ala ataufanya umma huu ni mashahidi miongoni mwa mashahidi watakaotoa ushahidi kuwatolea watu wengine waliotangulia katika umam, ili kuthibitisha kwamba risala ya Allah tabaraka wa taala imewafikia wengine, kwa sababu ni watu wakati na kati. Kwa hiyo ukiona watu wameingia kwenye ghuluu wakavuka mipaka kwa kuwanyanyua viumbe zaidi ya makamu walizokuwa nazo, au kwa kuwapa sifa za uungu, au ukaona watu wamezembea katika hilo wakavunja sheria za Allah tabaraka wa taala, basi hapo makosa hayako kwenye sheria, makosa yako kwao. Lakini sheria ya Allah tabaraka wa taala iko wazi na imekingwa na imelindwa na imekamilika. Wayuthiruna kalama Allahi, ahli sunna wanatanguliza maneno ya Allah, ndio maana ithar, kama ilivyokuja wayuthiruna ala anfusihim, wanawapendelea wenzao kuliko nafsi zao. Kwa hiyo wayuthiruna kalama Allahi, wanayapendelea zaidi maneno ya Allah, kwa kuwa wanayatanguliza maneno ya Allah ala kalami ghairihi, juu ya maneno ya wengine. Min kalami asnafi nnas, miongoni mwa maneno ya sampuli za watu, yani maneno ya watu yanafuatia maneno ya Allah tabaraka wa taala. Fa akhbaru llahi indahum muqaddamatun ala khabari kulli ahad, habari za Allah zitatangulizwa mbele ya habari ya yoyote yule. Ikiwa Qur'ani yatuambia hivi na watu wengine waje watuambie hivi, sisi tutachukua maneno ya Allah tabaraka wa taala, tutachukua maneno yao. Tutasema kwamba nyinyi mmezembea katika hayo mnayozungumzia. Kwa mfano, mtu akija kutuambia hii sheria ya Kiislamu haiwatendei wanawake haki, inawanyima wanawake haki zao, tunamwambia kadhabt, umesema uongo, kwa sababu maneno yako yanapingana na sheria ya Allah tabaraka wa taala. Maneno yako yapingana na Allah tabaraka wa taala. Sheria ya Allah imejaa uadilifu, imejaa ukweli ndani yake, hakuna dhulma, na kila mmoja amewekwa katika manzila yake. Kadhalika katika masala ya kaunia, mambo ya kilimwengu, mtu akija na habari yoyote akituambia mathalan hakuna mbingu, ni giza tu baada ya hapo, baada ya hivi vinavyoonekana, basi baada ya hapo ni giza, hakuna mbingu, tutamkadhibisha bialfi marra, na tutamrudi juu yake kwa ayat na ahadith kwamba mbingu zipo, dhatul buruj, mbingu zenye buruji 12, wa dhatul asbab, asbab as-samawat au asbabu as-samawat, mbingu zenye milango, milango ya mbingu, mbingu ambayo ni mahfudha mahrusa, imezibwa, imelindwa. Allah tabaraka wa taala anailinda kwa kuweka askari wake, malaika na vinginevyo, na haingii mtu katika milango hiyo ila kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Na kwamba arwahu almu'minin zinapandishwa roho zao mpaka katika mbingu wakati wa kufa, na kwamba janna iko juu ya mbingu. Yote tunayasadikisha. Mtu akija na habari nyingine tofauti na hivyo tutamkadhibisha. Wazi. Kwa tutatanguliza maneno ya Allah tabaraka wa taala juu ya maneno mengine yoyote.
Kwa hiyo ikija habari za mataifa na umma zilizotangulia huko nyuma zikawa zinaelezea mambo ambayo ni kinyume na yanavyoelezwa na Qur'an, tutayakataa maneno haya, tutachukua ya Qur'an. Mathalan, yakuja habari ambayo ndani yake ni taani kwa nabii min anbiya'illah, ni matusi kwa mtume, anatukana nabii, tutayakataa maneno haya kwa sababu Qur'an imekuja kuwatakasa manabii wa Allah jalla wa ala. Sheikh bin Uthaymeen ametoa mfano, asema mithalu dhalik ishtahara inda kathirin min almu'arrikhin anna Idrisa qabla Nuhin wa hadha kadhib. Asema imetangaa kwa wengi katika wanawachuoni wa historia, wanahistoria wengi wanaelezea kwamba Nabii Idris alitangulia kabla ya Nuh, kwamba nabii wa kwanza baada ya Adam alikuja Idris, alafu ndiyo Nuh. Wa hadha kadhib, na huu ni uongo, lianna alqur'ana yakdhibu, kwa sababu Qur'ani inakadhibisha habari hii, kama qala ta'ala inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuhin wannabiyina min ba'di wannabiyina min ba'di wa Idris min annabiyin, hakika sisi tumeleta wahi kwako kama tulivyoleta wahi kwa Nuh na manabii waliokuja baada yake, na Idris katika nabiyin. Kadhalika Allah anasema wadhkur fil kitabi Idris, mtaje kwenye hiki kitabu Idris, innahu kana siddiqan nabiyya, yeye hakika yeye Idris alikuwa ni siddiq, alikuwa ni nabii. Kadhalika mpaka kauli yake Taala anasema ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh, hao ndio wale ambao Allah amewaneemesha juu yao miongoni mwa manabii katika kizazi cha Adam na katika wale ambao tuliwachukua pamoja na Nuh. Waqala ta'ala walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima waja'alna fi dhurriyyatihima an-nubuwata wal-kitaba, hakika tulimpeleka Nuh na Ibrahim, tuliwatuma watu hawa na tukajalia katika kizazi chao kuna utume na kuna kitabu. Fala nabiyya qabla Nuhin illa Adam faqat, hakuna nabii aliyekuwa kabla ya Nuh isipokuwa Adam peke yake. Na hadithi sahihi muttafaqun alayhi, hadithi ya shafaa yaeleza swala hilo kwamba Nuh alayhi salatu wassalam ni awwalu nabiyin arsalahu Allahu ta'ala ila al-khalq, ni nabii wa kwanza aliyetumwa kwa viumbe. Ndivyo Qur'ani, ndivyo Sunna inavyotuambia. Na watu watamfuata Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam siku ya Kiyama kwa kutaka kumuomba shafaa, awaombee kwa Allah tabaraka wa taala, na watamwambia hivyo kwamba wewe ndiye nabii wa kwanza uliotumwa na Allah. Kwa hiyo ishaa ambayo inaenezwa na muarrikhun, wanawachuoni wa historia, kwamba Nabii Idris alimtangulia Nabiullahi Adam, Nabiullahi Nuh, hadha kadhibun. ويقدمون هدي محمد صلى الله عليه وسلم على هدي كل أحد. Ahli sunna katika njia yao hutanguliza mwongozo na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mwongozo wa yoyote yule, iwe katika masala ya aqida au ibada au akhlaq au muamala na hali zote. Walihadha allamu huna litalil, na kwa ajili hii sasa, kwa kuwa wao wamesimama kwenye msimamo huo, sumu ahla alkitabi wassunna, wameitwa ni watu wa kufuata kitabu Qur'ani na sunna. Wasummu ahla aljamaa, na vile vile wameitwa ahlu aljamaa, lianna aljamaa hiya alijtimau, kwa sababu jamaa maana yake ni kukusanyika, wa dhidduha alfurqa, na kinyume chake ni kufarikiana. Yani jamaa ni watu kukusanyika, maana yake kukusanyika katika haki, mujtamiuna ala sunna, kwa kuwa wameungana katika sunna, mutaalifuna alaiha au mutaalifuna fiha, hali ya kuwa ni wenye kushikamana kwenye sunna. Na hiyo ndiyo jamaa ya kweli. Wale wote ambao wameshikamana kwenye kitabu cha Allah na sunna wanastahiki kuitwa ahli sunnati Wal Jamaa. Wa in kana lafdhu al-jamaati qad sara isman linafsi alqaumi almujtami'in, ijapokuwa neno aljamaa limekuwa ni jina la watu wenye kukusanyika, na hii ni istimali au matumizi ya pili, yani watu wote waliokusanyika mahali huitwa jamaa. Lakini inapotajwa neno Ahlus-Sunnah Wal-Jama'ah haikusudii masala ya kukusanyika tu kwamba kivyovyote kwa hali yoyote basi maadamu mmekusanyika nyinyi ni jamaa. La, ni kukusanyika kwa namna maalum, kukusanyika ambako kumefungamanishwa na sunna, kukusanyika ambako kumefungamanishwa na haki. Kwa hiyo al-asli katika jamaa ni al-ijtimaa, fa ahlu al-jamaa yani ahlu al-ijtimaa, lakin نقل اسم الجماعة إلى القوم المجتمعين نقلا عرفيا. والإجماع هو الأصل الثالث. Na ijmaa inapotajwa ijma'u ni msingi wa tatu alladhi yu'tamadu alayhi fi al-ilmi wad-din, ambao hutegemewa juu yake katika elimu na dini. Ahli sunnah wal jamaa katika misingi yao hufuata kitabu na as-sunna as-sahiha athabita an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wal-ijma' and thumma al-ijma' thumma al-qiyas as-sahih. Katika misingi ya ahli sunnah wal jamaa ni kufuata al-kitab, yani al-Quran, wanafuata al-Quran, kadhalika wanafuata kisha sunna, kwa maana sunna, Quran na sunna. Hizi ndio masdaru talaqi inda ahli sunnah wal jamaa. Katika masadir za kuchukua dini wanachukua kutoka kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huku wakiamini kwamba sunna ni qadiyatun ala alquran, ay hakimatun ala alquran, liannaha mubayyinatun limujmali wa mufassiratun limubhami wa muqayyidatun limutlaqi wa mukhassisatun liumumi. Wanaamini ahli sunnah wal jamaa kwamba Qur'ani inahukumiwa na sunna, kwa sababu sunna ndiyo ambayo inatafsiri Qur'an, sunna ndiyo inaifafanua Qur'an, sunna ndiyo ambayo zinafunga baadhi ya nusus za Qur'an na kufafanua zaidi, na watu wakaelewa yale makusudio ya Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya sunna. Hivyo basi mwenye kukadhibisha sunna hukadhibisha Qur'an. Anayekadhibisha sunna kusema nahnu la nuridu sunna, sisi hatutaki sunna, tunataka Qur'ani tu, huyo atakuwa amekadhibisha Qur'an, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani anafanya ihala kwenye sunna, anasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkiikhtalifiana kwenye suala lolote lile lirudisheni kwa Allah na mtume. Kadhalika Allah anasema atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Allah na mtiini mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, tumeteremsha kwako wewe Qur'an adhikr ili wabainishie watu kile ambacho kimeteremshwa kwako. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa yeye ili aje abainishe. Haikutosheka kwamba kitabu kimeteremshwa kiko kwenye Kaaba, atakaye akakisome, kachukueni, na kila mmoja afuate vile atakavyoelewa yeye. Ilikuwa inawezekana ikateremshwa kitabu jumlatan wahida kikawekwa kwenye Kaaba pale au mahali popote, kila mji ikawa kuna kitabu Qur'ani imeletwa, isomeni hiyo muifanyie kazi, na atakayefafanua kila mmoja atumie akili yake. Bila shaka watu wangepotea na wasingepata sawabu. Lakini Allah tabaraka wa taala akamtuma mtu mmoja tu anaitwa Muhammad bin Abdullah alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Amemtuma mtu huyu kwa ajili ya kuweza kuifafanua hii Qur'an qaulan wa amalan, kwa kauli na kwa vitendo. Kwa yale yote aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam na akiyasema ni Qur'an, yani ni tafsiri ya Qur'an.
Na ndio maana Bibi Aisha radhiallahu anha alipokuwa akiulizwa khuluq na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Quran, kwa maana yufassiru alquran, yufassiru alquran. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifafanua Qur'an kwa vitendo na kwa kauli, na ndio maana Qur'ani ikatutoa wasiwasi sisi juu ya kauli zake. Allah tabaraka wa taala asema wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio ya nafsi, in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo asli ya kwanza ni kitabu na ya pili ni sunna, yani kwa maana kuweka maratibi zile, wa illa sunna na Qur'an kwetu sisi zote katika daraja moja, katika haithu dalala, katika upande wa kutoa ushahidi. Sisi tusema akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam na likathibitika kwamba amesema yeye, basi tunalichukua sisi kama tunavyochukua kwenye Qur'an. Na baada ya sunna kuna kitu kinaitwa al-ijma', na ijma' ni yale ambayo wameafikiana wale wa mwanzo waliotangulia katika umma. Na ukisoma katika ilmu ya usulul fiqhi wanaeleza maelezo marefu kuhusu masala ya ijma' na shuruti za in'iqadi al-ijma', shuruti za kufungika ijma', na ikaambiwa sasa hii ni ijma'. Na wengi katika wanawachuoni wameelekea kwenye msimamo wa kwamba ijma' inapatikana katika zile, imepatikana kwenye karne tatu bora, na baada ya hapo kama anavyosema Sheikhul Islam huko mwisho ya kitabu hiki anasema wal ijma'u alladhi yandabit huwa ma kana alayhi as-salafu as-salih idh ba'dahum kathura al-ikhtilafu wantasharat al-umma. Ijma' ambayo inathibitika ni ile ambayo waliokuwa nayo as-salafu as-salih, waliotangulia wema. Kwa nini nasema? Kwa sababu baada yao ikhtilafu zimekithiri na umma umetawanyika. Kuna watu wako maghrib na kuna watu wako mashriq, kuna watu wako janub, yani umma umetawanyika. Huwezi kufanya hasri ukasema kwamba ajma alayhi al-umma baada ya alqurunu athalathati almufaddala. Kwa hiyo ijma ni aslun asil, vile vile ni msingi madhubuti katika misingi ya dini. Lakini ijma siku zote inategemea nas. Hakuna ijma iliyo kinyume na nas. Utasema kwamba ajma'at al-umma ala anna as-salawat al-khams, anna as-salawat al-khamsa wajibun au fardun ala kulli mukallafin. Wameafikiana umma juu ya kwamba swala tano ni faradhi kwa kila mukallaf. Umma umeafikiana hivyo, lakini kuna nasi? Hakuna nasi, iko waaqimu sala. Kadhalika nusus za waidi zilizokuja kuwakemea wenye kuwata sala, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Kadhalika ijma ya umma juu ya wajibu wa zaka, kwamba zaka ni wajiba ala kulli mustati'. Kadhalika alhajj na nyinginezo, kadhalika saum. Hii ni ijma, lakini imetegemea kwenye nasi, kwa sababu kuna nususi zilizokuja kuwajibisha hilo, lakini nasi imekuja haikusema wazi kwamba hii ni wajibu au la. Nasi iko waaqimu sala, tutachukulia kwamba ni ya wajibu. Katika tamko lake huwezi kuliona hilo. Kwa hiyo wanawachuoni wa umma huu kuanzia masahaba, tabi'in na atba'u tabi'in, walipoyatazama matamko haya wakaafikiana kwamba maandishi haya yanaonyesha uwajibu. Kwa hiyo ijmaa imejengwa juu ya nas, na la ijmaa ma wujudi khilaf as-sabiq, hakuna ijmaa pamoja na kuwepo khilaf. Masala yakishakuwa na khilaf hayo hayana ijmaa. Lakini tafuta kwenye vitabu vyote vya wanawachuoni wa Kiislamu uangalie suala la sala tano. Je, kuna mtu yoyote ametia khilafu ya kusema, kuna sahaba yoyote au tabi'i yoyote asema kwamba swala tano si wajibu?
Hutaweza kupata, hutapata. Lakini mathalan masala ya mfano swala ya witri, swala ya witri ni wajib au ni mandub? Alwitru wajib am mandub? Ikhtalafa an-nasu fi hadha, wasahihu annahu ghairu wajib. Huwezi kusema kwamba ijma' swala hii ni wajib, ipokuja autiru ya ahla alquran, au kwamba Mtume swalla salam kana yuwadhibu alayhi ala alwitr fi safar wal hadar, amedumu kuswali swala ya witri akiwa yuko safarini, akiwa yuko mjini, hajaacha. Ndio baadhi ya wanawachuoni kina Hanafia wakafikia kusema kwamba ni wajib, wajib, lakini wengine wanasema la, hakuna swala ya wajib ila hii swala tano na mengineyo katika masaili. Kwa hiyo hakuna ijma katika masala ambayo tayari yana khilafu. Hiyo ni nukta. Kadhalika wala ibrata bikhilafin ba'da tahaqquqi al-ijma', wala ibrata bikhilafin ba'da tahaqquqi al-ijma', hakuna mazingatio ya ikhtilafu baada ya kuwa imethibitika ijma'. Ijma' iko, Ibn Uthaymeen anasema maneno haya, ijma' tayari iko, watu wameafikiana juu ya kwamba nguruwe ni haramu. Eti wanakuja watu baadaye wanasema kuna khilafu. Baadhi ya wanachuoni wamekhtalifiana, wengine wanasema nguruwe alikuwa haramu yule nguruwe pori, lakini wale wa kufugwa a. Tutasemaje hapo? Ambao hakuna khilafu, hakuna mazingatio ya ikhtilafu yenu, mazingatio yako katika ijma ambayo tayari ishapita. Wazi. Kwa ijma ni asli katika msingi wa dini ambao hutegemewa juu yake katika elimu na dini. Na hujja ya ijma ambayo wanawachuoni wanategemea, kuna nusus katika Qur'an na Sunna. Miongoni mwa wanaotegemea ni kauli yake Taala aliposema, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, ikiwa mtakhtalifiana mtazozana kwenye jambo lolote, lirudisheni kwa Allah na Mtume. Farudduhu ila Allahi war rasul, lirudisheni kwa Allah na Mtume. Mafhumu hadhihi al-aya yadullu ala anna ma ajma'na alayhi la yajibu radduhu ila alkitabi wassunna. Mafhumu ya aya hii inaonyesha kwamba yale ambayo hatukukhtalifiana, tumekubaliana, hatuyarudisha kwenye kitabu na sunna. Idhan alijma'u hujja. Tuambiwa yale mlioikhtalifiana yarudisheni kwenye kitabu na sunna. Maana yake kwamba ikiwa mkukhtalifiana yatosha, shakuwa hujja. Kwa mmeafikiana juu ya kwamba swala tano ni wajibu, tosha, ijmaa hiyo imeshapita. Lakini ikishaingia ikhtilafu sasa, hawa wasema hivi, hawa wasema hivi, tutarudi kwenye nini? Alkitabu wassunna. Wa inda alijtimai wa inda adamu at-tanazu' fayakunu hadha alijtimaa wa hadha alijma' hujja. طيب، كذلك قول yake تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين. سبيل المؤمنين إجماع ما كان عليه السلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وهم يزنون بهذه الأصول الثلاثة، وهم يزنون بهذه الأصول الثلاثة جميع ما عليه الناس. Na wao ahli sunna wanayapima kwa misingi hii mitatu yale yote walionayo watu. Wanawapima watu maneno yao na vitendo vyao kwa misingi hii mitatu. Wahum, na wao ahli sunna, yani ahli sunnati wal jamaa, yazinuna bihadhihi al-usuli thalathati, bihadhihi al-usuli thalathati, kwa misingi hii mitatu, yani bihi alkitab au biha alkitab wassunna walijma, jamia ma alayhi nnas, yote waliokuwa nayo watu, min aqwalin, miongoni mwa kauli. Mtu yeyote atakapozungumza maneno yoyote, awe wa zamani au wa sasa, atakayezungumza maneno yoyote, tutayapima maneno yake kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama kana alayhi salafu salih, tutayapima maneno yake Na yale yaliyomo kwenye Qur'an na yale yaliyomo kwenye as-sunna na yale waliokuwa nayo waliotangulia wema. Yeyote atakayefanya jambo au atakayezungumza jambo, wahum yazinuna bihadhihi al-usuli thalathati jamia ma alayhi an-nas, na wao wanapima kwa misingi hii mitatu yale yote waliokuwa nayo watu, min aqwalin, miongoni mwa kauli, wa a'malin, na matendo, batinatin, ya siri, au dhahiratin, au ya dhahiri, mimma lahu taalluqun biddin, kwa yale ambayo yana mafungamano na dini. Jambo lolote ambalo litafungamanishwa na dini, basi jambo hilo litakapofanyika au kauli hiyo itakapotolewa, tutarudisha kwenye kitabu cha Allah, tutatazama kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale waliokuwa nayo wema waliotutangulia kwenye ijmaa, tutaangalia huko. Yakiwa yameafikiana na sehemu moja katika hizo, basi hiyo ni haki, itakuwa ni haki, itakiwa ichukuliwe. Na ikiwa ni kinyume na hivyo, basi hiyo itakuwa ni batil. Na bila shaka hii ndio mizani, na ndio maana tukasema watu wengi wamekosa mizani, hawana mizani ya kupima mambo. Watu hughurika na ufasaha wa watu, wakaghurika na vilio vyao, na wakaghurika na madhahiri zao tu au wingi wao. Hawaangalii, hawana mizani. Mizani ni kumpima mtu kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo sahihi, kadhalika na yale waliokuwa nayo wema waliotangulia. Na mizani hii hutaweza kuitumia kama wewe hujui kitabu, hujui sunna, wala hujui ma ajma alayhi al-umma. Ina maana tunarudi pale pale, ni lazima uwe na ilmu juu ya masaili haya. Kuna watu hutumia nusus za kitabu, akatumia aya akaiweka mahali anapotaka yeye. Kwa hiyo ujue namna gani ya kumrejesha katika usawa, kwamba hivyo unavyosema wewe sio maana yake, hivyo unavyotafsiri wewe sio muradi, au aya unayoitaja ni mansukha, au aya hiyo unayozungumzia yazungumzia habari za kiyama, haizungumzii hapa. Umeelewana? Lakini wa illa kila mtu mwenye batil atakuja atasoma aya, lakini ibra si kwenye kusoma aya wala ayat, ukasoma aya nyingi. Mazingatio katika masala ya dalala ya aya. Je, aya ndio muradi wake? Kadhalika sunna, uwe na maarifa juu ya sunna. Kwanza maarifa yako yawe katika sunna zilizothibiti na ambazo hazijathibiti. Ufahamu kwamba haya maneno ni maneno yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yanayotegemezwa kweli yatoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima ni kauli au kitendo au ni jambo limefanywa mbele yake akalikubali. Imethibiti kwa misingi na kanuni zilizowekwa na ahlul ilmi zenye kukubalika, misingi yenye kukubalika. Kwa hiyo hilo unatakiwa ulifahamu, na si swala dogo, linahitaji juhudi, linahitaji wakati. Kadhalika ufahamu maana na dalala ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muradi wake na makusudio yake, kwa sababu unaweza ukahifadhi ukajua hii sahihi, hii dhaifu, hii kadha, lakini ikawa una tatizo la fiqhi katika masala ya maandiko, hufahamu, na huu ni mushkili mwingine. Kwa hiyo unatakiwa uwe na fahamu, uwe na diraya ya kutosha. Kadhalika ufahamu yale waliokuwa nayo as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Namalizia kipengele hiki kisha al-adhan. Walijma'u alladhi yandabitu huwa ma kana alayhi as-salafu salih, ijmaa ambayo inathibitika ni ile ambayo waliokuwa nayo as-salafu salih, wema waliotangulia. Idh ba'dahum kathura al-ikhtilaf, kwa sababu baada yao ikhtilafu zimekithiri. Wantasharat al-umma, na umma ukatawanyika. Wallahu ta'ala a'lam. Waliyadhin al-mu'adhdhin.
Tuwe nayo, tusifuate awatif, ikawa watu hufuata hamasa na kuangalia mambo kihisia zao tu. Jambo kama hilo halitakusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Unatakiwa uwe na mizani ya kupima akwali za watu na matendo yao. Wapime watu bilkitabi wassunnati walijmaa ma kana alayhi as-salafu salih. Uzipime da'awat, da'wa mbalimbali bilkitabi wassunnati wama kana alayhi as-salafu salih, kile ambacho kitaafikiana na da'wa na misingi hiyo qubil, na kile ambacho kitakuwa yani kitakubaliwa, na kile ambacho kimekhalifiana misingi hiyo kitarudishwa kutoka kwa yeyote yule. Sio kasema mashehe wakubwa, watu wamekaa wakafikiria kuna hili na hili, ukataja mambo ya mashehe wakubwa na vitu gani, ukaangalia watu kwa vilemba vyao. Dini haiendi namna hiyo. Kwa hiyo lazima uwe na mizani ya kupima kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam wama kana alayhi salafu hadhihi al-umma. Mtu anakusomea aya juu ya masala fulani kuyajuzisha kwamba jambo hili lafaa, kwa nini Allah asema kadha wa kadha? Tutakuangalia sunna yasemaje juu ya hilo, au ala alaqal amalu sabiqina alawwalin, walivyoifanyia kazi aya hii waliotangulia as-salafu salih, ndivyo walivyofahamu kama unavyofahamu wewe. Na sisi hatusemi kwa maana kwamba kuna jumud, yani watu wagandamane tu hivi, hakuna ijtihadi. La, ijtihadi iko, lakini ijtihad inakuwa ni salih kwa ahlu lilijtihad, na ijtihadi yoyote ilikuwa kinyume na yale waliokuwa nayo as-salafu salih, ijtihadi hiyo itarudishwa. Kwa maana ya kwamba wewe jitihadi yako watafsiri Qur'ani vile unavyotaka wewe, wajiona una akili nyingi sana, una falsafa nyingi wakati wa kuitafsiri Qur'ani, lakini tafsiri hiyo ni kinyume na vile ilivyotafsiriwa na Allah au na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, au vile walivyotafsiri walivyofahamu wema waliotangulia, hiyo itakubalika. Kwa mfano, lete falsafa zako zote, zungumza utakavyozungumza na jitihadi zako zote ulizokuwa nazo na utaalamu uliokuwa nao, lakini ukija kutuambia kwamba adhakaru mithlu almar'a mathalan fi almirathi, hatutakukubalia. Mwanamume na mwanamke ni sawa katika mirathi. Falsafa zako hizo zitakuwa ni batila, hatuwezi kuzikubali, kwa sababu Qur'an inatuambia walaysa dhakaru kaluntha. Kadhalika Qur'an inatuambia lidhakari mithlu hadhi alunthayayn. Sasa wewe ukija kutuambia ni sawa, hatutakubali. Soma utakaposoma, maliza vyuo vyote, lakini haitakubalika. Kadhalika katika masaili ya ibadat, Qur'ani ishatuambia sisi tuswali, hafidhu ala salawat, zichungeni hizo swala, zihifadhini swala, wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin, kadhalika waqimu ssalah au alladhina yuqimuna ssalah. Nusus zilizotaja kuwazungumzia wenye kusimamisha swala hazikutaja swala hizo ni rakaa ngapi, wala swala hazikutaja nyakati zake, lakini ikaja sunna ikatubainishia kwamba alfajiri ni rakaa 2, adhuhuri rakaa 4, asri rakaa 4, maghribi rakaa 3, alisha rakaa 4, rakaa 17 kwa siku. Sasa wewe ukija kutuambia mathalan, tunaona kwa wakati wa sasa tukiangalia tunaona kwamba hii alfajiri tuifanye rakaa 4, alafu tupunguze adhuhuri kwa sababu watu wanakuwa kwa kazini, tuswali rakaa 2. Unasemaje jambo hili? Tuambia hili mardud alaik, sisi hatuwezi kuchukua maneno yako kwa sababu tayari kuna sunna, na sunna ishahukumu kwamba alfajiri ni rakaa 2 na dhuhuri ni rakaa 2, rakaa 4. Na kwa safari, mtu akiwa safarini ataswali dhuhuri rakaa 2, kadhalika al-asr, al-asr rakaa 4, ila kwa msafiri kwa safarini ataswali rakaa 2.
Magharibi rakaa tatu, ukituambia 4 au 1 au 5 hatakubaliwa, hutakubaliwa. Kwa nini? Kwa sababu tayari sunna imethibiti. Hal kadhalika katika mambo mengineyo, na kadhalika katika muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na muongozo wa as-salafu salih katika mambo mbalimbali, katika da'wa na katika al-amru bil ma'ruf, kuamrisha wema na kukataza maovu. Tutaangalia hadi as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Atakayekuja na maneno kinyume na hivyo, atakayesema kwamba tuungane bila ya kuwa na msingi wa kuungana, hatamkubalia. Muungano wa Uislamu kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na juu ya aqida iliyo sawa sawa. Kwa hiyo atakayeleta muungano tofauti na hivyo, katika watu waungane kwa sababu ya nchi, kwa sababu ya ardhi na utaifa na vitu gani, la yuqbalu minhu, hatakubaliwa, kwa sababu ni kinyume na walivyokuwa as-salafu salih. Kadhalika mawqifu yao dhidi ya ahli bid'i, mawqifu zao dhidi ya munharifin, watu waliokuwa kinyume, msimamo yao iko wazi, as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kadhalika masala ya hawadith wal bid'at, as-salafu salih walikuwa wako wazi katika hilo, masahaba, tabi'in na atba'u tabi'in. Haiwezi kuwa bid'a ni sunna hata siku moja, wa in zakhrafaha an-nasu, hata kama watu wataipamba, na sunna haiwezi ikawa bid'a. Wa in adaaha an-nas, hata kama watu wataipuuza na wakaitweza. As-sunnatu hiya as-sunna wal bid'atu hiya al-bid'a, wala takunu al-bid'atu sunna bihusni qasidiha au qasidiha. Naam, bid'a haiwezi ikawa ni sunna kwa sababu ya uzuri wa yule mwenye kuikusudia kuifanya, au kwa sababu ya husnul qasdi lifailiha, kwa sababu ya uzuri wa mwenye kuifanya, nia yake ni nzuri, kwa sababu an-niyatu al-hasana la taj'alu al-bid'ata sunna, nia njema haiwezi kubadilisha bid'a ikawa sunna. Sasa mimi nia yangu ni nzuri, sawa, lakini bid'a tabaki vile vile kuwa ni bid'a. Mimi sikukusudia jambo baya, nimekusudia kheri, sawa, lakini bid'a itabaki vile vile kuwa bid'a. Nia yako njema kaa nayo mwenyewe, lakini ukijua kwamba katika amali nia njema peke yake haitoshi, ili amali ikubaliwe mbele ya Allah, pamoja na nia njema iambatane na muwafaqatu sunna, kuwafikiana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa illa utakuwa katika wale ambao yudayiuna a'marahum, utakuwa katika wale al-akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum, utakuwa katika hao wale ambao walikula hasara katika amali, ambao matendo yao yapotea bure. Utakuwa katika wale ambao yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, ambao wanadhania wao wenyewe kwamba wanafanya vizuri, kumbe ndio wanaharibu. Kwa hiyo nia njema haiwezi kuifanya bid'a kuwa ni sunna, wala alqabiha alhasana, wala haiwezi kufanya jambo ovu likawa ni jambo jema. Wallahu ta'ala a'lam. Tutakuwa tumefika mwisho hapo wa darasa yetu. Kuna maswali machache? Naam ya Abul Ali.
Mimi swali mawili.
Naam.
Swali la kwanza, vipi kuhusu na istilahi ambayo wanaitumia baadhi ya wahadhiri na mihadhara au walimu katika madaris?
Istilahi.
Na kuna istilahi ambazo wanazitumia katika kufikisha darasa yao au katika kufikisha ile mada yao. Kwa mfano, atakuwa labda na mada ya udhu, akasema kwamba leo maudhui yetu tunazungumzia kuhusiana na falsafa ya udhu, alafu anaelezea falsafa ya udhu. Tujalie kwamba labda amepatia katika kuelezea kwake, itakuwa ni sawa kwa tamko alilotumia au si sawa kwa maneno kama aliotamka.
Sasa unataka kujua nini maana falsafa? Alafu nayo je, hutumiwa katika mambo, katika maana nzuri na maana mbaya.
Kwa sababu wao watu husema falsafa maana yake ni hikma, lakini hutumika kwa maana mbaya. Na sisi hatujawasikia waliotangulia wakisema, ukasoma labda vitabu vya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, wa falsafatu alwudhu'i kadha wa kadha, utapata na neno hili lilikuweko katika wakati wao, bali wanapowataja falasifa na wanapotaja falsafa yushani'una alaihim ashadda at-tashni' wayadhummunahum, wanawataja vibaya kabisa falasifa, na wanahukumu kwamba ni adallu min himari ahlihim, ni watu waliopotea, wapotevu. Sasa neno hili nadhani sikumbuki kama Sheikh Abubakar Abu Zaid katika ile Mu'jam al-Manahi al-Lafdhiyya ameitaja au vipi, lakini si katika maneno yanayofaa kutumiwa kwa sababu liqubhihi au liqubhi al-falsafa, kutokana na ubaya wa falsafa. Kwa hiyo watu wasije wakazungumzia hivi ikaonekana kama ni kitu kizuri. Falsafa ya udhu, falsafa ya swala, ziko alfadhi nyingi tu nzuri, matamko mengi tu mazuri. Sema darasa ya udhu, sema hikma ya udhu, nini hikma yake? Hiyo falsafa wapelekee wenyewe watu wa falsafa. Wallahu a'lam. Naam,
La pili, kana namna tulivyosoma hapa kuhusiana Ahlus-Sunnah Wal-Jama'ah, inaonekana wazi kwamba ahlul bid'ah wa dalalati wanavuliwa hapa, hawamo.
bila shaka
Vipi kwa wale maduati ambao wakiwazingatia kwamba wao pia wanaingia kwenye masunni au Ahlus-Sunnah Wal-Jama'ah?
hiyo ni khata, ni makosa. Na jana pia ilitokea makosa kama hayo, lakini alitanabaishwa yule mzungumzaji akhuna alfadhi jazahu Allahu khaira, lakini ni makosa. Ashaira si katika ahli sunna, Maturidia si katika ahli sunna, jamii ahli bid'a si katika ahli sunna, wote waliokhalifu katika masala ya aqida si katika ahli sunna. Ama awamu almuslimin fahum min ahli sunna. Awamu almuslimin, wale wajinga wote waliobaki katika Uislamu wamebakia kwamba wao ni katika ahli sunna, maadamu akida zao hazijachafuliwa na Ash'ariyya, itikadi za Kiash'ariyya na Kimaturidia na nyinginezo, tukiwa tukutanabaishwa tu. Lakini wale wanaojua na wakafuata itikadi, wakaacha itikadi ya ahli sunna wal jamaa, wakafuata itikadi za Ash'ariyya na nyinginezo, hao ni katika Ash'ariyya na si katika ahli sunna, wa hum dhullal. Wallahu a'lam. Naam, swali jingine kama liko.
Kwamba kuna watu wanasema kwamba Qur'ani imeleta Mtume mwenyewe, kwa hiyo hakuna haja ya hadithi wala hakuna haja ya vitabu vingine. Qur'ani peke yake inatosheleza.
Tamwambie simama uswali kama Qur'ani ilivyokufundisha. Simeamrishwa kuswali, swali kama Qur'ani ilivyokufundisha. Nani anaweza kuswali kama Qur'ani ilivyomfundisha? Alafu huyo anayesema hivyo atakuwa hajui Qur'ani, kwa sababu Qur'ani yaturudisha kwenye sunna. Hutaweza kutekeleza amali yoyote, si haji wala umra kwa mujibu wa Qur'ani. Hutaweza kuifanya, kwa sababu kile utakachoifanya mwambie tutajie aya. Aya imekufundisha vipi? Utahiji vipi? Tawafu itakuwaje? Sa'i inakuwaje? Arafa inakuwaje? Mina kunakuwaje? Utafanyaje? Zaka utatoa vipi? Kitu gani chatolewa zaka? Na imeambiwa tu waatu haqqahu yawma hasadi, ni ipi hiyo haki yake? Kwa hiyo utabakia kuwa ukisema wafuata hivyo, basi utabakia kuwa kafir billah, mulhid, kwa sababu itakufarikisha baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'an, na bila shaka lazima ufuate Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Masala ittafaqa alulama wajtamaa alulama, hii ijtamaa alulama wame sije kuiona kama katika masala imekuja sasa. Je, kuna tofauti kati ya ijtamaa alulama wattafaqa alulama? Yani kwa maana kwamba katika masala wa fi hadhihi almas'ala ijtamaat alulama, au nakusudia ajmaa, ajmaat alumma, ajmaat alulama. Ghaliban hakuna tofauti katika maana, ila katika ibara ziko tofauti. Lakini ninavyofahamu mimi, ukisema ajmaa ni nasi katika ijmaa, ni andiko la wazi katika ijmaa, alihitamili maana nyingine. Lakini sijui katika masala ittafaqa inakuwa ni nasi sarih kwamba ni ijmaa au inahtamili vinginevyo. Wallahu a'lam. Masala kama ikiwa ni masala baina ittafaqa na ajmaa, lakini masala ijtamaa hii sijaliona likipokea likitajwa mara nyingi, ijtamaa alayhi alulama, na anashakuona hii katika masala. Wallahu a'lam. Naam.
Miongoni mwa mambo yanayowapa watu utata kuhusiana na Qur'ani labda na Sunna ni baadhi ya maneno yanayosema kwamba Qur'ani haikuacha kitu, wakistadili na kauli ya Allah, ma faratna fil kitabi min shay. Kwa hiyo hawatasawaru watu wanaosikia hivyo kwamba kuna kitu ambacho kinahitaji labda Sunna ndio ije kukifafanua katika Qur'ani, mpaka watu awamu wanadhani kwamba yani kutokana na mwelekeo huo kwamba Qur'ani inaweza ikaeleza kila kitu kwa sababu haikuacha kitu. Sasa sijui anahitaji hali gani.
Kwanza masala alkitab, almurad bilkitab fi hadhihi alaya ma farratna fi alkitab min shay, hatukuacha kwenye kitabu kitu chochote. Nini muradi wa kitabu? Wa Qur'ani au alkitabu almurad bihi al-lawh almahfuz? Bila shaka kwa ninavyofahamu mimi muradi wa kitabu ni lawh almahfuz, huo ubao ulio katika mbingu ya saba wenye kuandikwa kila kitu, hakuachwa kitu. Jaid, twende kwamba ni Qur'ani. Qur'ani haikuacha kitu, ni kweli haikuacha kitu, na miongoni mwa mambo ambayo hayakuachwa na Qur'ani imeandikwa kwamba Qur'ani kwamba tufuate sunna. Ndani ya Qur'ani tumeandikiwa sisi kwamba tufuate sunna, ndio maana haikuacha kitu. Lakini usijue kama utakuta chumvi, kuna pilipili, kuna vitu gani, hamna kwenye Qur'ani, itakuwa si kweli. Kama ndio hivyo basi, nionyeshe pilipili iko wapi kwenye Qur'ani, nionyeshe chumvi iko wapi. Sasa haikuacha kitu, lakini imetuelekeza kwenye sunna kwamba fanyeni hivi kwa ile sunna, farudduhu ila Allahi war rasul, rudisheni kwa Allah na mtume wake na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha qila, asema Allah tabaraka wa taala, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut waqad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dhalalan ba'ida wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila ar-rasul wal-'atfu yaqtadi al-mughayara. Ta'alu ila ma anzala Allah, njooni kwenye kile ambacho amekiteremsha Allah, wa ila ar-rasuli, na njooni kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ra'aita almunafiqina yasudduna anka sududa. Kwa hiyo Qur'ani ndio inaelekeza watu waende kwa Allah na waende kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Allah kwenye Qur'ani na kwa mtume ni kwenye sunna, bila shaka, haina shaka ndani yake. Kwa hiyo Qur'ani haikuacha kitu kwa maana hii ya kuwa imetufungulia mlango wa sunna. Lakini ndio pale tukasema sasa, haya swali kama ilivyokufundisha Qur'ani, waswali vipi wewe? Tunaona Allahu Akbar. Qur'ani imekuambia unyoshe mikono. Qur'ani imekuambia useme unyoshe mikono, Allahu Akbar. Aya ipi?
Utashindwa tu. Ukirukuu tutakuangalia kutoka kwenye rukuu wafanyaje? So fuata aya kwamba warka'u ma'a raki'in. Sasa umesharukuu, sio? Haya, wafanyaje? Ukija sami Allah, unamwambia a, umekwenda kinyume na Qur'ani, haijasema hivyo kwamba ukisharukuu alafu unyanyuki. Aonyesha aya iko wapi?
Labda kuongezea, kuna shubha nyingine katika baadhi ya aya nyingine, bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, pia shekhe ametumia katika kukataa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hiyo haikatazi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani ndio yatuelekeza ndio kwenye sunna. Qur'ani yataka tuende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufuate yale yaliyoteremsha Allah na yale yaliyoko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu Qur'ani yatuambia wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, ili uwabainishie watu. Bila shaka kuna bayani. Iko wapi hiyo bayani? Bayani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wapi? Kuna wengine wamekwenda wakakwama wakasema basi tunataka ile sunna ambayo imebainisha kama ni aya, basi imebainishwa kama ni labda aya za sala, imebainisha nguzo za swala au idadi ya rakaa na vipindi vya swala, basi tunataka hizo tu. Nyingine sisi tunazungumzia mambo mengine huko sisi hatuzitaki. Baada ya kuwa wamekwama, maana utaambiwa swali kama Qur'ani inavyokufundisha, alafu Mtume swalla salam mweke pembeni, tukuone unavyoswali kama utakwenda motoni. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.